Nani alikuloga.
It doesn't matter who bewitched you.
Mimi niko hapa kukufungua katika jina la Yesu Kristo.
I am here to deliver you in the name of Jesus Christ.
Amen.
Nataka uondoe kabisa maneno uliyoambiwa
I want you to remove the words that you were told that cannot give birth.
kwamba huwezi kuzaa, maneno uliyoambiwa na watu, hata kama kuna daktari kupima akakwambia wewe haiwezekani kabisa, kwa mujibu wa elimu yake ni sawa.
The word that we were told with people. Even if there's a doctor that tested you and say it is impossible for you. According to their education, it's okay.
Tukija hapa ni level ya juu kupita elimu zozote.
But when you come here, it's the higher level more than any education.
Amen.
Hii ni level ya Mungu.
This is the level of God.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Umekuja kwenye viwango vya Mungu,
You came to the levels of God.
kwenye level ambayo Mungu anatenda kazi, kwenye nguvu ambayo Mungu anatenda kazi, level isiyopimika,
In the level that God works. In the power where God works. The level that cannot be measured.
level ambayo hata mwanamke
The level that even a woman with 90 years can also
mwenye miaka 90 anaweza kubeba mimba,
Amen.
conceive.
level ambayo mtu ambaye ni kikongwe na mume wake ni mzee wanaweza kubeba mimba na kunyonyesha.
The level that a person who is too old and her husband is very old, they can conceive and they can breastfeed.
Halo,
Hello.
halo, mwambie yako karibu kwenye kliniki ya kiroho,
Welcome to the spiritual clinic, the spiritual checkup.
spiritual check up. Hiyo inaitwa check up ya kiroho.
This is called spiritual checkup.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Siku nyingine nitatengeneza skana pale,
And one day I will put a scanner there.
kila mtu unapita
Everybody passes.
unakaguliwa kiroho.
You are checked spiritually.
Si mnaendaga hospitalini, kuna hili inaitwa nini?
Ultrasound.
Eh?
Ultrasound.
Aha. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa zipo za kiroho,
Now they are spiritual.
ile ya kwao inacheki mmoja mmoja, hii hapa ya kimungu, wote mko hapa tayari, kila mtu yuko wazi mbele ya neno la Mungu.
Theirs it check once, but this one of God, all of you are here. Already everyone is open before the word of God.
Ndio maana nao yaongea hapa yanamjibu maswali kila mtu, kila mtu.
That's why what I'm speaking here. They answer the questions of everybody, everybody.
Haleluya.
Amen.
Hebu sema inawezekana. Sema tena, ongeza sauti. Mko tayari kuzaa?
Are you ready to give birth?
Mko tayari kubeba mimba?
Are you ready to conceive?
Mko tayari kupona viungo vyenu vya uzazi?
Are you ready to be healed from your reproductive system?
Leo tunadili na hivyo tu.
Today we are dealing with only that.
Una uvimbe, uvimbe utaisha leo.
You have tumor, tumor will be finished.
Hakutakuwepo mwenye kuharibu mimba.
There won't be a person who is miscarries.
Soma pale
Kutoka 23
Exodus 23.
Toka 23.
mstari wa 26.